Ananitaka sehemu ya 7. Wapenzi wafuatiliaji wa simulizi, naombeni sana sapoti yenu kwa kusubscribe chaneli yangu ya YouTube. Tafadhali nawaomba sana. Ilipoishia. Ndiyo mwanangu, nyingine tumefanya matumizi ya hapa nyumbani. Mama, mshahara wa miezi 9 mmeumaliza wote? Niliamua kumuuliza vizuri. Sababu nilikuwa siamini nachokisikia. Mshahara uliotoka ni wa miezi 9. Pia kila mwezi nilikuwa nalipwa laki. Kwa hiyo 900,000 yote wamechukua watu ambao hawajui uchungu wa mambo nayopitia. Nilimueleza mama kuwa mimi nitaishije miezi yote hiyo bila pesa. Wakati pale ndo kwanza na miezi 6. Akili ilipagawa, kulia nilitaka. Kununa nilitaka. Endelea. Niliona mateso kufanya kazi mimi. Nilipunguza nguo ili nilale. Wakati navua nguo ya juu, kuna karatasi ilidondoka. Hapo nikakumbuka ile karatasi aliyonipa mlinzi. Nilikaa vizuri ili nisome. Iliandikwa hivi: nadhani inaweza kuwa nimewahi au nimechelewa, ila muhimu kusudio langu kwako lifike. Licha ya mambo unayopitia na nayopitia, ila moyo wangu umezama kwako binti mrembo. Nakupenda sana. Naomba moyo wako unipe nafasi. Na kuahidi nitakutunza kipenzi changu Fatuma. Naomba jibu zuri kutoka kwako. Maneno yake yalinifurahisha kwa kiasi fulani. Kumbe mimi naye mzuri. Yaani mlinzi naye ananitaka. Nilicheka sana. Kisha nikaamua kulala. Asubuhi niliwahi kuamka. Nilimkuta anti ila nilimsalimia akunijibu. Sikujua kisa ni nini. Nilipokutana na mjomba yeye akuonyesha tofauti, alikuwa sawa kama kawaida. Niliwaandalia chai baada ya kupata kifungua kinywa waliondoka. Sio kawaida kwa wao kuwa mezani bila kuongea, inaonekana kama wamegombana. Hata kuondoka leo waliondoka tofauti. Anti alipanda gari lake na mjomba gari lake, kitu ambacho sio cha kawaida. Siku zote huwa wanatoka na gari moja. Hata mlinzi alishangaa alipowaona wanatoka na magari tofauti. Sikuwafuatilia sana sababu ni wanandoa. Saidi aliniuliza kuhusu jibu lake. Fatu, uliisoma ile barua? Ndiyo, kwani siunge nitumia meseji tu mpaka uandike barua kama watoto? Nilimuuliza hivyo mlinzi. Huyo Tamimu anavyochezea simu yako akikuta meseji yangu na alivyombea. Ah, kumbe. Basi kuwa mvumilivu, nitakupa jibu lako tu. Maongezi yangu na mlinzi yaliisha. Nami nikatoka pale mpaka sokoni kununa vitu. Njiani kuna duka moja la nguo. Nililiona na kuna nguo niliona. Ukweli niliipenda, sema sikuwa na pesa ya kununulia. Nilikumbuka ela niliyoipata kwa kufanya kazi wametumia wengine, nilisononeka. Nilifika sokoni nikanunua mahitaji ya pale. Kisha nikarudi nyumbani. Leo kidogo sikuwa vizuri, hisia zilinipanda sana. Nilitamani Tamimu awai kurudi ili anipe dozi, maana nilikuwa na hamu sana. Nilipokuwa zangu chumbani nilisikia sauti ya Tamimu, nilifurahi sana. Nilikuwa nimevaa kigauni kifupi. Nikaona ngoja nimfate kule kule chumbani kwake. Nilivua chupi yangu nikabaki na kigauni tu. Nikaenda chumbani kwake. Huku nimevaa kigauni ndani sikuvaa chochote. Niliingia chumbani kwake, alikuwa ndio anabadilisha nguo. Yaani leo nimekumisi kama sijakuona muda. Nilimkubatia, alinibusu. Kisha akaendelea kubadilisha nguo. Kiukweli ilikuwa ngumu kwangu kumwambia kuwa nataka penzi lake. Nilikuwa naona aibu sana. Hivyo ikabidi nitumie njia nyingine. Nilipandisha nguo yangu juu, mapaja yakawa nje. Tamimu, nasikia baridi mwenzako. Nilimwambia hivyo, aliniangalia. Alipoona mapaja yangu, akaanza kujiongeza. Alikuwaja mpaka nilipo tulianza kwa kupigana mabusu. Utamu ulivyozidi tukahamia kitandani.
Sababu mimi ndio nilikuwa na upwiru zaidi yake. Nilipandisha gauni juu. Tamimu alinishangaa kuona ndani. Sikuvaa kitu. Jamani, leo napewa vitu adimu. Alisema hivyo. Kuku anatalii maeneo ya kifuani kwangu. Nilikuwa na hema kwa kasi sana. Utamu ulivyozidi zidi. Tamimu alitoa mashine yake akanilaza staili ya kifo cha mende. Zoezi likaendelea. Ukweli nilienjoy sana kwa dozi ya leo. Baada ya gemu kuisha niliagana na Tamimu na kutoka nje ya chumba chake. Sasa wakati natoka macho yangu yalikutana na baba Tamimu. Uso kwa uso akishuhudia natoka kwa mtoto wake. Moyo wangu ulishtuka sana. Je, nini kitaendelea? Subiri nafasi ya 8. Usimalize bando lako. Itaendelea.